Muulize mwenzako ni kipi kikusikitishacho? Najua Juma hapo sasa hapo ulipo ni kipi kikusikitishacho? Sema tu haraka haraka, ni kipi kikusikitishacho? Mwambie mwenzako sisikitiki maana sitikisiki. Tabia za Uswahilini hizo. Sisikitiki maana sitikisiki. Ona mtoto mdogo basi ya kuzungusha zungusha shingo pale piricha piricha namna hii. Ndio mambo hayo. Dokta Dambel huyu. Mimi naitwa Dokta Dambel, nafanya kazi ya kuosha vyombo vya habari. Kama ushasikia jamaa osha vyombo vya habari, si mwingine basi ni mimi Dokta Dambel hapa. Jamaa akaja Mombasa bwana, kutoka bara sasa. Sasa mara ya kwanza kwanza sumbuliwa ni vipanya mpaka vikamkera. Akaamua sasa yeye wacheke dawa ya panya. Sasa ile dawa ya panya akaseti nyama ya nguruwe pale ndani. Sasa wakati vijipanya vinakuja pale jioni jioni kama kawaida yao, vikaja vikakuta ile nyama la nguruwe. Asubuhi jamaa kuamka akakuta noti pale imeandikwa yani. Siku nyingine bwana eka nyama za kawaida manake wengine wetu Waislamu. Nakwambia jamaa alirudi bara siku hiyo hiyo mzee, asema vijipanya si vya kawaida yani. Sasa kuna jirani fulani ba mdogo unaona. Sasa alikuwa pendi rauka kabisa yani. Ba mdogo siku nyingine akarauka bwana, kumbe jioni yake alikuwa amekota blonje yani akitoka chuo. Unaona sasa budaki sasa akashangaa dogo amerauka kweli. Akamuita pale piga piga mswaki pale. Ah, Omari Mbona leo umerauka namna hii? Ambia dadi bwana kidogo na mwalimu wa bajia pale. Wewe ba mdogo mjinga sana. Yaani badala ya kukimbilia elimu wewe wakimbilia bajia. Dogo akajibu vipi budaki? Ah dadi bwana siwajua tena elimu haina mwisho, lakini bajia mwisho wake ni saa 4 bwana. Yaani ni ba mdogo chizi yani. Jamaa basi, jamaa la pwani sasa likatoka kule likaja Bundu sasa. Sasa fuko ku baridi, baridi kibeo yani. Sasa fika pale mzee akaingia kibandani mzee. Akamcheki waiter mzee, akamwambia waiter, njoo bana. Kuna nini? Bwana chai huku mauza shilingi ngapi? Akaambia huku utauza shilingi 20 kikombe kimoja. Okay, Na sukari? Amba sukari utakiwa bure ndugu yangu, sukari utakiwa bure tu. Ambia sasa cheki njoo. Akamvuta pale, ambia sasa jua vipi waiter? Niweke sukari kilo 2 alafu nifungie. Maana si unajua sukari bure bwana. Tabia fulani bwana, mwalimu akawa tukiwa seko kule ma mpaka upate maths fulani yani. Ndio toke nje ende lunch ama ende break ama ende home. Sasa de nyingine akakosea step mwalimu. Akasema yoyote atakayejibu swali langu kwa ufasaha nitamruhusu aende nyumbani. Ah, jamaa ametulia pale, kasirika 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 mwalimu basi ile ndio nzuba zuba kidogo. Ba mdogo akachukua bagi lake mzee akalirusha na dirisha va nje. Sasa ile sound ile mwalimu akaisikia akageuka mbio mbio. Nani ametupa ile bagi? Nauliza hapa, nani ametupa ile bagi? Ba mdogo akainua mkono dogo dogo. Unamjua? Ni mimi mwalimu. Niko tayari kwenda nyumbani. Jamaa kapata ruhusa rahisi rahisi akaenda home. Maana mpata jibu kabisa la lile swali, nani anatupa bagi? Akasema ni yeye. Jibu correct. Jamaa kaenda home tu.